Mi mama yenu nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Babangu alikuwa mwalimu, mama yangu mama tu wa nyumbani, hakuwa anafanya kazi yoyote, ni housewife. Sikusoma sana, nimesoma mpaka kidato cha 4, sikufanya vizuri.
Ni Samia Suluhu Hassan, naibu rais wa Muungano wa Taifa la Tanzania, akieleza historia yake. Suluhu, ambaye angalabu huzungumza kwa upole, alizaliwa mwaka 1960 katika kisiwa cha Zanzibar na kwenda shuleni, japo kisomo chake kilikwamia kwa kidato cha 4.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Suluhu, ambaye alikuwa naibu rais wa Magufuli tangu mwaka 2015, alijitosa kwa siasa mwaka 2000 alipowania kiti maalum na kuchaguliwa kuingia katika bunge, huku akiteuliwa kama waziri katika serikali ya Zanzibar. Alionia tena kiti hicho na kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2005 huku akiendelea kuhudumu kama waziri. Lakini nyota yake iliendelea kung'aa mwaka 2015 wakati Rais Pombe alipomteua kama mgombea mwenza alipowania urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Suluhu, mama wa watoto wanne, anasema kamwe hakutarajia kuwa atakuwa naibu rais.
Hapa ndo napokuambieni sasa kuna mkono wa Mungu. Samia Suluhu hakutarajia kabisa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabisa.
Katika mahojiano na vyombo vya habari, Suluhu amekuwa mtetezi mkuu wa Rais Pombe, huku akisisitiza haja ya kutekeleza ahadi zote za serikali ya CCM. Lakini je, mama huyo wa miaka 61 amewahi kuwa na ndoto ya kuwa rais? Katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni nchini Tanzania, Suluhu alisema majukumu ya kuwa rais ni mazito na huenda hangetaka kuongoza taifa hilo.
Unadhani siku moja nchi inaweza kuwa na rais mwanamke?
Inawezekana, kwani siwezekana? Imewezekana kwengine, kwa hiyo Tanzania itawezekana tu.
Na wewe unatamani hivyo?
Inawezekana. Mimi binafsi, kwa sababu nayajua majukumu ya rais.
Ndio. Na kutia uoga kwamba usiingie huko?
Hapana, sio uoga. Kazi ya urais si nyepesi, lakini sasa pia ina uungu. Mungu akikupeleka utakwenda. Mimi binafsi ukiniambia nitakwambia nitafikiri mara sita. Nitafikiri mara sita kabla kusema ndio.
Yote 9 10 ni kuwa sasa Suluhu ndiye anatarajiwa kuongoza taifa la Tanzania kwa muda wa miaka 4 iliyokuwa imesalia kwa mujibu wa katiba ya taifa hilo, na anatarajiwa kumteua naibu rais ambaye atapigwa msasa na bunge kabla ya kuidhinishwa.
Naweza niseme kwamba kuna wanawake wa mahiri zaidi kuliko mie. Kuna wanawake wamesoma zaidi kuliko mie. Kuna wanawake pengine wana heshima zaidi kuliko mie. Kuna wanawake wenye sifa zote zaidi kuliko mie. Sasa mbali ya sifa zilizochambuliwa huko ndani, lakini na mkono wa Mungu ulikuwepo. Sasa huwa nawaambia wale wanaokasirika, kama upendi Samia weko mheshimu Mungu basi.
Edwin Obuya, Radio Citizen.